Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku njema kabisa ambayo Mungu ametupa kujifunza neno la Mungu. Ni kushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukisambaza hizi link kwa marafiki, watu mbalimbali, ndugu, familia na wale ambao ulitamani sana kushare nao haya machache ambayo umekuwa ukijifunza kupitia ukurasa wetu wa YouTube wa Gozbert Ministries. Mungu akubariki sana. Niseme tu kwamba leo tunalo somo zuri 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 ambalo Roho wa Mungu amenisaidia sana kujifunza binafsi, lakini pia kukupa hii neema ya kujifunza pamoja na wewe tena kwa wakati mwingine, kwa sababu hata hizi nyakati ambazo huwa nakuwa nazungumza na wewe pia viko vitu vingi sana ambavyo Mungu anakuwa anaendelea kuvifunua kwangu pale ambapo nakuwa nazungumza na wewe. Basi usiache kuwa unatutumia zile shuhuda, yale mambo ambayo Mungu ametenda baada ya wewe kupita katika ukurasa huu. Namba yetu ni hiyo ambayo iko hapo chini na unaweza kututumia jumbe hapo. Mungu akubariki sana. Basi somo letu leo linatoka katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu. Tutasoma sura ya pili mstari ule wa kwanza, tutaenda mpaka 8, alafu tutaruka baadaye tutaenda 12 mpaka 13, tutaruka kisha tena tutaenda mstari wa 16. Kichwa cha somo kwa wale ambao wanaandika, oh, by the way, tumepata meseji nyingi sana kwa wale ambao huwa wanaendelea kufuatilia haya masomo. Ameniambia mtumishi, huwa anatupata nafasi ya kuandika vichwa vya masomo. Basi somo la leo kwa wale ambao wanaandika linasema maono ni mtoto anayewindwa na Ibilisi ili auawe, yafiche ili yatimie. Tutasoma Mathayo Mtakatifu sura ya pili 1:8. Nitaanzia mstari wa kwanza. Yes, mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, wakatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Na wakamwambia, kumradhi, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, na kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto, mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Tunaenda mstari wa 12. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Mstari wa 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Mimi nafikiri hata hapa panatosha sana. Tungeweza kwenda 16 huku ambapo inasema ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na mamajusi na nini, akaghadhabika, akaanza kuwaua watoto na nini. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kilichokuja kutokea baada ya kuwa mamajusi wamepita njia za huko kimya kimya, wasirudi kumpa Herode taarifa yoyote. Kichwa cha somo tu nikukumbushe kinasema, maono ni mtoto anayewindwa na Ibilisi ili auawe, yafiche ili yatimie. Watu wengi kwenye maisha ya kila siku ya kawaida ni kama huwa tunaubeba mpango wa Mungu, maono tuliokuwa nayo, kile ambacho Mungu amesema na sisi kama jambo la lazima kutokea kwa sababu ni Mungu amesema. Narudia, wengi wetu kwenye maisha yetu ya kila siku, wale ambao tunakutanaga na ile neema ya kupata maono, kupata ile neema au bahati au nafasi ya kupewa plan na Mungu kwamba huku ndiko ninakokuona rafiki yangu, pale ndipo ninapotaka ufike, huwa tunaamini tu kwamba okay, kwa sababu Mungu amesema haya mambo lazima yatimie. Kwa hiyo tunajisahau, na kujisahau kwetu tunakuta tunapigwa Katikati ya safari, kabla hujafika kokote, tayari umeshakutana na majaribu ambayo yamekutoa kwenye ramani, kwenye formula. Ningekupa kama ni mfano, ni kama unataka kutoka Ubungo, kwa wale ambao wanaishi Dar es Salaam wanaelewa Tanzania, ni kama unataka kutoka Ubungo, ama nichukue mfano huu, ni kama unataka kutoka hapa kuja hapa. Hii ni rahisi zaidi. Unataka kutoka hapa kuja hapa, lakini kwa sababu umepitia majaribu yamekutembeza ukapita huku kurudi hapa. Sio kama unanielewa. Kwa nini? Kwa sababu plani ya Mungu ilikuwa njema kabisa, lakini kwa sababu umepita kwenye majaribu na mazito na ukutaka pengine kutulia vizuri katika miguu ya Mungu, umehama kwenye lengo, umefika hatua unakuja kutimia ule wakati wa ile ndoto, yale maono ambayo Mungu aliyabeba, ukiwa umechoka sana. Usikilizi watumishi wa Mungu, kila unapoonywa hausikilizi, kila unapopewa taarifa, bwana hapa ni hali ya hatari, unasikia kabisa Roho wa Mungu anakukumbusha hapa mambo hayako sawa, you need to pray, unahitaji kuomba, unahitaji kuomba, unapuuzia hivi vitu vyote. Yusufu pamoja na Mariamu hawa walionywa wakaondoka na kweli wakamchukua mtoto. Nikwambie tu ukweli, huwezi jua, huwezi jua, pengine mtoto huyu angeuawa alafu ikabidi azaliwe tena kwa mama mwingine, ikiwa hawa wasingefanya hivi. Kwa sababu ni kweli Herode sasa ndo ameanza kumtafuta mtoto, lakini wameonywa. Tuchukulie ni kama wasingesikiliza, Yesu angeuliwa pale, alafu angezaliwa tena kwa mama nyingine. Utakuwa hujanielewa. Kama Yusufu angekubali kulala na yule mke wa Potifa, historia yake isingekuwa vile tunavyoisoma, kwa sababu tayari angeiondoa ile nafasi ya haki, kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Pangehitajika neema ya ziada ili kutoka sasa, kutoka pale, kwa sababu angeingia gerezani akiwa na hatia. Kile kibali ambacho alikikuta gerezani cha kuja kuwa mkubwa ili afike hatua mpaka awe akutane na wale watu wengine, awe anazungumza nao, asingekipata kabisa. Hatujui Mungu angetumia njia gani kumfikisha pale ambapo alimkusudia, kwa sababu Biblia inasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni kuwapa ninyi tumaini jema. Lakini katika hayo yote sisi tunawaza nini juu ya Mungu? Amen. So ni kukwambie tu kwamba mpango wa Mungu unaweza kutimia na unaweza usitimie, ina depend na wewe umesimama kwenye nafasi hii ipi katika maisha yako. Umelibeba vipi kusudi la Mungu sawa sawa na kile ambacho Mungu amekukusudia, sawa sawa na kile ambacho Mungu anakitaka. Kuna wakati mwingine kama ambavyo kichwa cha somo kinasema, unaweza kuwa hata na marafiki tu ama ndugu, ukawasimulia juu ya maono yako, ukawasimulia juu ya ule mpango wa Mungu ambao wewe binafsi umepata nafasi ya kuuona au hata kuexperience tu kwa udogo, kwa uchache, kwamba huku ndiko Mungu anakonipeleka. Kwa furaha ukajisahau, ukaanza kusimulia kila mtu. Mungu ameniahidi atanitoa hapa, atanipeleka Israel vile mnavyoniona. Okay, achana na wale watakuona kama kichaa. Kuna watu wako serious sana, especially wale ambao tuko nao pamoja kwenye huduma, especially wale ambao wanajua Mungu akitenda huwa anatenda vipi, hawachukulii kawaida. Kwa unaweza kusema kitu kakitamka, mwingine kikamgusa kwamba okay, mimi nimefanya maombi siku zote, mbona Mungu anijibu? Mbona Mungu asemi na mimi? Kwa nini huyu amejibiwa haraka hivi? Kwa hiyo ndio ni mtu, ni rafiki yako, mnaomba pamoja, lakini akatumia nafasi hiyo hiyo kujaribiwa na shetani. Kuna mahali Yesu alifika hatua akamwambia mmoja kati ya wanafunzi wake, rudi nyuma yangu shetani. Na hakuwa shetani, alikuwa ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa 100% ya kwamba wale ambao tunaomba nao pamoja, tuko nao pamoja katika huduma, ndio watu ambao tunashirikiana nao katika vitu vingi, wakageuka kuwa sehemu ya kuua ndoto na maono tuliyoyabeba. Yale makusudi yote ya kimungu yakashindwa kutimia kwa sababu hawa watu wote ambao tumezungukwa nao hawatutakii mema. Hujajua wanadamu wanawaza nini kwa ajili yako. Acha nikupe kitu hapa. Kitabu cha Mithali, Mithali ile 19, 19, 21, 24. Mstari wa 21 nitasoma mpaka mstari wa 24. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Uelewe tu hivyo. Moyoni mwa mtu mna hila nyingi. So usije kuona kwa sababu ni rafiki tunacheka naye vizuri, basi ukaona okay, hii ni better opportunity sasa ya kusimulia. Na kurudisha tu kwenye kichwa cha somo, inasema hivi: maono ni mtoto anayewindwa na ibilisi ili auawe, yafiche ili yatimie. Kila siku unapoamka, watu wote unaokutana nao, kila maneno unayoyatamka, Shetani yuko hapo. Na nikumbushe tu kitu kimoja. Mungu anavyo operate iko namna, kuna mfanano na shetani. Mungu ana operate kupitia watu walio tayari, na vivyo hivyo shetani ana operate kupitia watu walio tayari. Kwa usifikiri huo mpango ambao Mungu ameuandaa kuutimiza kwenye maisha yako atatokea shetani mwenye mapembe kuja kuuharibu. Kwa Yesu, kwa ilivyokuwa kwa Yesu, alitokea Herode. Haukuwa mpango wa Herode, ulikuwa ni mpango wa shetani, lakini Herode alikuwa tayari kutumika. Leo hii kwako anaweza asiwe rafiki yako, ana plani hiyo yoyote ya kukuharibia, lakini shetani ameshajua kule Mungu anataka kupeleka. Na kwa sababu kuna rafiki yako ameacha kamlango katamaa, uwivu wazi, shetani akapita hapo na akatumia huo mlango vizuri sana akakuharibia. Lakini Mungu hahitaji hayo yote. Unajua Mungu, nikupe tu sifa za Mungu kwa haraka haraka, zile chache ambazo zitakusaidia. Shetani hawezi kumshinda Mungu kamwe, kwa sababu mpango wa Mungu, na Mungu always huwa anakuwa na plan siku zote. Yaani huwa yuko na backup plan ambayo hujawahi kufikiri. Wakati shetani anaona nimemalizana na Yesu kwa kumuua hapa msalabani, hakuwahi kujua mpango wa Mungu. Alikuwa Yesu afe ili auokoe ulimwengu. Kwa hiyo shetani alipoona nimemmaliza Yesu, Mungu alishakuwa na backup plan ya kuukomboa ulimwengu. Mungu yuko kila mahali, ana uwezo wote na anajua yote. Yaani yeye kuutimiliza ulio mpango wake kwenye maisha yako sio jambo linalomshinda. Je, uko tayari? Unataka? Una uhitaji? Unataka Mungu afanye? Umekaa katika miguu ya Mungu sawa sawa? Ile effort ya wow, asante Roho Mtakatifu. Effort aliyoifanya Yakobo kwa ajili ya kufikia destiny yake, kulibeba taifa la Israel, ilimpush Mungu kwa asilimia kubwa sana kuwaisha kile alichomwahidi Ibrahim. Mungu alimwahidi Ibrahim kumfanya taifa kubwa, na toka mwanzo ilishatabiriwa na ilishaonekana ya kwamba yako mataifa mawili ambayo yanapambana kwenye tumbo la yule mama wa Yakobo na Esau. Baadaye kukaja stori ya kunde. Umeona, huyu katoka huko kwenye shughuli zake amechoka, akauza uzaliwa wa kwanza kupitia kunde. Umenielewa? Baadaye baraka zikaanguka mikononi mwa Yakobo. Yakobo akafanyika kuwa mzaliwa wa kwanza automatic kwa sababu alipokea baraka za uzaliwa wa kwanza. Lakini uelewe huyu Yakobo by then alipigana mieleka na malaika mpaka kukaelekea kukucha, ndio akazichukua zile baraka. Uko tayari kuficha maono na ndoto, kuzipambania mpaka kufikia ile hatua ambayo zitatimia, zitakuwa kweli? Utafanyika kuwa taifa kubwa, utafanyika kuwa kila ambacho Mungu ametaka ukifikia kwenye maisha yako. Uko tayari? Au ndio ile tunasema kila mke wa Potifa anapokuvuta unaanguka naye? Au ndio ile tuseme kila wakati ambapo inatokea pameinuka mjaribu, anakujaribu, Roho wa Mungu anakuambia kimbia, ondoka mahali hapa haraka, unaufanya moyo wako kuwa mgumu. Nilikutajia tu sifa za Mungu na nikutie tu moyo ya kwamba mpango wa Mungu kwenye maisha yako utatimia, kwa sababu shetani kama shetani hayuko kila mahali. Yeye anategemea watu, panatakiwa kuwepo watu. Kwa hiyo kama utajitahidi kumaintain idadi hata ya watu na kuchagua watu sahihi, ukamwomba Roho Mtakatifu akuongoze kukaa na watu sahihi ambao wamewakusudia kukufikisha kwenye destiny yako, basi Mungu atakusaidia kupitia hilo, kwa sababu shetani anahitaji watu. Kwa ukikaa na watu wale watu ambao wanakuwa loose kila wakati, unaona tu mimi kila rafiki naweza kuambatana naye, wako marafiki watakupoteza. Wako marafiki ambao watasababisha destiny yako isitimilike kwa sababu wao wamefungua milango kwa shetani. Usiwe mwepesi sana wa kushare, kutoa taarifa zako juu ya maono yale ambayo Mungu amesema mpaka yatakapotimia. Linda sana ndoto zako, pambania sana kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako ili kufikia ile destiny. Kama uko tayari kusimama kwenye zamu yako sawa sawa, huenda maono yako, huenda kile ambacho Mungu amekikusudia kikaja kutimilika kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana wakati ambapo unaendelea kujua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Naitwa Goodluck Gozbert. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Goodluck Gozbert on Instagram, lakini pia Twitter. Lakini usiache kusubscribe channel hii kupitia hapa chini ni Gozbert Ministries. Yesu akutunze, ubarikiwe sana.
Ili kutazama na kusikiliza mfululizo wa vipindi hivi na vingine vingi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Gozbert Ministries. Pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Twitter @GoodluckGozbert.